Yes, assalamu alaikum Tanzania. Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa. Mimi nikwambie tu, kimsingi unatakiwa ufanye chap kusubscribe Mangala TV, kwa maana hii ndio YouTube pekee inayokupa update mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi kwa ubora wa hali ya juu. Tuna mengi ya kukujuza, tuna mengi ya kukwambia. Unachotakiwa kufanya wewe ni kusubscribe, unakuwa wa kwanza kabisa kupata notification ama ujumbe wa video zetu nyingi kabisa tunazokuwekea. Pasi shaka unaelewa mchezo wa Young Africans dhidi ya Kagera ukiwa umekamilika ama umetamatika. Mchezo huo ambao Yanga wakiibuka na ushindi wa goli moja, goli la Mzanzibari Mudathir Yahya akiifungia Young African goli moja pekee, ambalo goli hilo limekwenda kuzaa matunda na kuwapa pointi 3. Mimi ninachotakiwa kukwambia, goli la Yanga limekataliwa. Goli la Yanga limekataliwa. Moja ya jambo ambalo wengi wanashangaa, shida iko wapi ama chanzo ni nini? Bado tunaendelea kuitafuta taarifa hii kwa kina zaidi. Taarifa hizi ambazo binafsi tumezipokea kwa goli la Yanga kukataliwa usiku huu huu likifutwa na kusemekana sio goli. Basi moja kwa moja tunawatafuta viongozi wanaohusika na mpira waje watuambie, lakini kimsingi Young African imebakisha pointi 4 pekee. Imebakisha pointi 4 kumaliza shughuli. Pointi 4 hizo Yanga wakizipata moja kwa moja wanakwenda kutangaza ubingwa. Mimi nikwambie tu, nani anakwenda kumwandikia Yanga historia ya soka? Basi shaka huu ni mtego ama hili ni swali ambalo gumu kulijibu sasa hivi, lakini pointi 4 zitapatikana, iwe jua iwe mvua. Yanga wanahitaji pointi 4 muhimu kwenda kutangaza ubingwa wa msimu mpya. Hawa ndio mabingwa watarajiwa, pia ni mabingwa watetezi wa kombe la NBC Premier League. Young African daimambelenyumamwiko.